Yes, mambo vipi mtazamaji wa Kajenjere Media popote pale ulipo, mimi nina asilimia kubwa huenda afya yako na uzima wako vinaendelea sawa bin sawia, na hiyo ndiyo dua njema. Nikuombe uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili uwe wa kwanza kupata notification, na hapa namaanisha once tunapoweka zile trending news, info, all update na stories zote za town, you make sure that's your number one, number two and number three, and the last one anakuwa ni mtu mwingine. Tunakwenda moja kwa moja katika kipindi chetu cha Screenshot, kipindi ambacho huwa kinaangazia sakata mbalimbali ama masuala mbalimbali ambayo yanakuwa yamehappen kwenye mitandao ya kijamii. And guess what? Leo tupo na PIPIJOJO pamoja na Chief Goodlove wameingia kwenye 18 za Screenshot na tunawa screen kweli kweli vile vile ipasavyo. Ni baada ya aliyekuwa mwanamuziki wa Chief Loot Music, hapa namzungumzia PIPIJOJO, kufanya interview na moja ya kituo na kuzungumza message ama kuvujisha, kwa kifupi tunaweza tukasema kuvujisha message ambazo alikuwa akichati yeye pamoja na Chief Goodlove ambaye ni bosi wake wa zamani. Sasa kabla sijaenda mbali, mimi nataka kwanza usikilize kile ambacho kimevujishwa ama kile ambacho PIPIJOJO amekizungumza ambacho ndio walikuwa wanachati baina yake yeye pamoja na Chief Goodlove, alafu turudi hapa tujadiliane. So mimi nikuombe usiondoke, make sure una stay hapo hapo mpaka mwisho ili uweze kuelewa sakata hili limeanzia wapi na linaishia wapi. Na kwa sababu uko na mzee wa fakti, basi kazi yangu ni kuhakikisha nachanganua kila eneo, kila nukta, ili uweze kuelewa kwa ufasaha kabisa. Tumsikilize PIPIJOJO huyu hapa akifunguka mengi zaidi.
Mimi niliona chat yake na Chief ambao nilitumiwa ilikuwa ni V1, nilikwambia. Nilishindwa kuihifadhi. Yaani Pipi kuachana na familia ile ya Chief. Yaani haikuwa ni mjadala ambao ulikuwa unauona kwamba huu unaenda kutokea. Yaani ilikuwa tu from nowhere, huyo amesema sio amesalimia vipi vipi, akasema afu nilikuwa na akaandika kitu, yule chief akamuuliza, kwa hiyo unataka nikuache ufanye kazi zako wewe mwenyewe?
Mwenyewe?
Huyo akajibu Ndio.
Ndio. Kweli?
Yani ndio. Baadaye akaja akauliza, kwa hiyo akaunti zangu sijui nini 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 nini, aliuliza hiyo.
Kama hujasoma vizuri SMS, sijui kama ninazo, nikupe usome.
Unazo?
Sijajua kama ninazo kwenye simu.
Hebu tucheki msaada please, tucheki message vizuri.
Niliulizwa kwa hizi chati zako, mbona ni kama unataka kujisimamia? Nilijibu ni kweli, natamani ingekuwa hivyo. Kama umezisoma vizuri.
Hivyo hivyo.
Nilijibu ni kweli, natamani ingekuwa hivyo. Sio nilisema ndio nataka. Yes, lakini kwa kuwa ilifikia hivyo, lakini pia siwezi kulaumu.
Guys, mwenye masikio amesikia. Mwenye sikio kasikia. Ukisikiliza vizuri sentensi ya PIPIJOJO akiwa na chati na Chief Goodlove, Chief alimuuliza kwa meseji zako hizi, kwa nadhani tuelewane vizuri, msije mkasema Mr. Pimbi wewe chawa. Chief Goodlove aliuliza, hii ni according kwa yeye mwenyewe PIPIJOJO. Aliulizwa, kwa hizi chati zako mbona ni kama unataka kujisimamia mwenyewe? Alichokijibu PIPIJOJO ndio. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri ni kwamba PIPIJOJO kwa chati alizokuwa na chat na Chief Goodlove ni kama PIPIJOJO alikuwa hataki kuendelea na Chief Loot Music. Na ndio maana Chief akamuuliza, kwa chati hizi unataka kujisimamia mwenyewe? Ni mbona ni kama unataka kujisimamia mwenyewe? Akajibu ndio. Sasa jamani, twendeni tu, twende mbele turudi nyuma. Aliye invest pesa zake ni Chief Goodlove, na wote tunajua namna ambavyo Chief amewekeza. Sisi wengine wote tumekula hela za promo. Sasa ikiwa Chief amewekeza, ghafla wewe from nowhere Unataka kuanza kujisimamia wewe mwenyewe. Mimi niseme hata chifu kumwachia hizo akaunti za Insta amefanya uungwana sana. Hata chifu kumwachia Pipi Jojo pasipo kudai shilingi hata moja kwa uwekezaji ambao aliuwekeza, kwa uwekezaji ambao aliouwekeza Chief Godlove, wote tumeona. Hakuna mtu alikuwa anamfahamu Pipi Jojo. Promo iliyopigwa ya Pipi Jojo ilikuwa ni kila peji za udaku kila redio, kila TV unakuta promo za Pipi Jojo. Kawa mkubwa ndani ya muda mfupi, kitu ambacho hata wasanii wakubwa huwa wanashindwa. Chifu amefanya hivyo. From nowhere msanii anakuja kukwambia kwamba anataka kujisimamia yeye mwenyewe. I think tunapaswa kumpa heshima ya nguvu sana Chief Godlove sana. Tunapaswa kuelewa na kumuonea huruma Chief Godlove kwa fedha zote na uwekezaji aliyowekeza. Guys, hata mwaka haujafika. Hata mwaka haujafika. Alafu mtu ana step out without any strong reasons. Mtu atakwambia eti oh, kwa ajili mama yangu anaumwa. Hivi mama yako akiumwa ndio una step out from label? Ndio unaondoka mahali ambapo mtu ameinvest pesa zake, mama yako akiumwa. Guys, nataka niwaulize kitu kingine. Ndio mtaka kujua kwamba aka kabinti nako kana matatizo. Mbona kama lengo lako ni kumuuguza mama yako, mbona Pipi Jojo anaendelea na muziki kama kawaida na ametoa nyimbo mpya? Kama lengo ilikuwa ni kukaa karibu na mama, ulishindwa nini kumwelezea chief kwamba bana, mimi shida yangu sio ku step out, nataka nikae karibu na mama, lakini na muziki uendelee, nisaidie, tunafanyaje? Ninachokizungumza sijui kinawaingia kwenye ubongo wa akili, sijui mnakielewa kitu ambacho nakizungumza. Pipi Jojo kwa dalili na chati ambazo waweza kuwa na chati na Chief Godlove, kwa mujibu wake yeye mwenyewe kazungumza wazi kwamba yeye alikuwa anataka kujisimamia na kutoka ndani ya Chief Root Music kwa muda mfupi ambao Chief Godlove amewekeza kwa kiasi kikubwa sana kwa Pipi Jojo. And then thanks God, huyu jamaa akawa mwelewa, akamwachia Pipi Jojo bila kwalo zozote, bila kutaka shilingi hata moja, bila kutaka senti hata moja, na bado social media zake akamwachia. Alichochukua ni YouTube. Mimi niseme Chief Godlove ana roho nzuri sana sana, na mkitaka kujua kama Chief Godlove ana roho nzuri, angalieni kinachomkuta Macvoice. Angalieni kinachomkuta Macvoice kwa Rayvanny, kwa Next Level Music. Ikiwa Macvoice tayari alikuwa ni msanii ambaye ameanza kuingiza fedha, lakini mpaka leo kijana wa watu anahangaika, anateseka. I think Chief ana roho nzuri sana. Kwanza kitendo cha kuinvest kiasi chote kile kwa muda mfupi, alafu na kukubali kumwachia Pipi Jojo bila kudai shilingi hata moja, hiyo roho hata mimi nisingeweza. Kwa muda mfupi ambao Chief Godlove amewekeza, wote tumeona hiyo roho, mimi Mr. Pimbi nisingeweza. Lakini still mitandao yake ya kijamii kama Instagram, sijui Facebook, TikTok, kamwacha nayo. Alichochukua ni YouTube tu. Hey, guys, kwenye hili Chief Godlove anahitaji pongezi sana. Kwenye hili binadamu wanaoweza kufanya haya ni wachache. Tumeona namna ambavyo vijana wamehangaika kwenye hizi lebo wanavyokuwa wanataka kutoka, namna ambavyo wanakosa haki zao za msingi. Tumeona kwenye hili tunapaswa kumpongeza Chief Godlove sana, sio kidogo, sana. Mimi sina mambo mengi ya kuzungumza. Umemsikia Pipi Jojo akithibitisha kwa kinywa chake mwenyewe.
Naomba komenti zako hapo kwenye uwanja wa comment section. Wewe binafsi niambie mtazamo wako juu ya hiki ambacho kinaendelea ni nini? Mtazamo wako juu ya hiki ambacho nimekizungumza hapa, mtazamo wako ni upi? Nipe taswira, nipe maoni. Utakuwa umetisha sana. Hii ni Kajenjere Media na mimi hapa naitwa Mr. Pimbi. Nyuma ya kamera yuko Junior Mtumbadi Mtumbaya. Tumepata sauti nzuri, tumepata picha nzuri na kila kitu kimeenda sawa bin sawia. Ni kwa yeye kuweza kucontrol hivi vitu vyote ili viweze kwenda na kufanya kazi vizuri. Nikuombe uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu, na kufanya hivyo utakuwa umejiupdate, kwa maana kwamba kila tunapoweka ama kuupload video zetu wewe utakuwa wa kwanza kuzipata habari, alafu mtu mwingine atafuatia. Naitwa Mr. Pimbi. Till next time.